Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ndugu wananchi wa Tanzania, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kesho ni sikukuu ya Noeli kwa wale wote wanaoamini katika dini ya Ukristo. Kwa Wakristo wote, Noeli ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyetolewa na Mungu kama yanavyosema maneno ya kitabu cha Yohana aya ya 3 mstari wa 16, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sikukuu hii inatukumbusha kuhusu moyo wa kutoa na moyo wa kusamehe, kwa sababu kama yanavyosema maandiko matakatifu, Yesu Kristo alizaliwa ili wote wanaomwamini wasamehewe dhambi zao. Katika kalenda ya Kikristo, hii ndiyo siku ya furaha na sherehe kuliko nyingine zote. Lakini Krismasi ni zaidi ya siku ya furaha na sherehe. Ni siku pia ya kuwakumbuka na kuwasaidia wale wote walio na shida na matatizo mbalimbali. Mwinjilisti Ruth Carter Stapleton aliwahi kusema, Christmas ni Christmas kweli tunapoisherehekea kwa kuwapa mwanga wa upendo wale wanaouhitaji zaidi. Wapo wengi wanaohitaji mwanga huu wa upendo katika nchi yetu ya Tanzania katika kipindi hiki cha Noeli. Mwaka 2020 ulikuwa mwaka mgumu na wenye machungu mengi kwa nchi yetu na kwa wananchi wetu. Wote tulishuhudia haki yetu ya kuchagua viongozi tunaowataka ikipokwa kwa mtutu wa bunduki na kwa kutumia vyombo vya usimamizi wa uchaguzi na vya serikali visivyotenda haki sawa. Wapo ambao ndugu zao waliuawa au waliojeruhiwa na kulemazwa na majeshi yetu wakati wa uchaguzi mkuu na hata kabla ya hapo. Wapo waliokamatwa na kushtakiwa au wanaoendelea kushikiliwa magerezani au kwenye vituo vya polisi kwa tuhuma za uongo, za uonevu na kwa sababu za kisiasa. Wapo pia ambao wamefukuzwa kazi, wamebomolewa nyumba au kuharibiwa biashara zao au kunyang'anywa pesa na mali zao kwa madai ya uongo ya ukwepaji kodi au kwa tuhuma zisizo za kweli za uhujumu uchumi au utakatishaji fedha. Wengine kama mimi mwenyewe wamelazimika kuikimbia nchi yetu kwa sababu ya njama na vitisho vya mauaji dhidi yao. Aidha, wapo kwa mamilioni mengi wanaosononeka kimya kimya kwa sababu ya kutokupatiwa ajira au kutokulipwa mishahara au pensheni zao halali au kwa kutotendewa haki zao nyingine mbalimbali. Kwa wote hawa wenye njaa na kiu ya haki, ujumbe wangu wa Krismasi ni ule ule alioueleza mwandishi wa riwaya wa Kimarekani Taylor Caldwell: hatuko peke yetu. Hata usiku unapokuwa wa giza zaidi, au upepo wa baridi kali, au ulimwengu unapoonekana kutokujali kabisa, hatuko peke yetu. Kwa hiyo tusivunjike moyo au kukata tamaa. Wiki ijayo katika salamu zangu za mwaka mpya nitawazungumza kwa kirefu kidogo juu ya masuala haya na mengine mengi na juu ya majukumu yetu kwa mwaka ujao kuhusu nchi yetu. Na watakieni sikukuu ya Noeli yenye furaha,